Serikali ya Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kulinda afya za wananchi hasa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 imekuwa ikitekeleza utoaji wa chanjo za kawaida za watoto chini ya umri wa miaka 2 na wasichana wenye umri wa miaka 14 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Moja ya maeneo ambayo yanatiliwa mkazo ni udhibiti wa magonjwa ya milipuko ambayo yanaweza kuzuilika kwa chanjo, mfano ugonjwa wa surua na rubela ambao magonjwa yote haya yanazuilika kwa chanjo. Mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imepanga kutoa chanjo ya surua na rubela kwa watoto wenye umri wa miaka 2 na miezi 4 waliozaliwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2020 hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2022 ambao hawajapata chanjo au hawajakamilisha ratiba ya dozi ya pili ya chanjo katika halmashauri zote. Ndugu wananchi, zoezi hili linatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu. Zoezi litaanza na uhamasishaji katika jamii kwa kutumia vipaza sauti katika mitaa na kuwatumia watoa huduma ngazi ya jamii siku moja kabla ya zoezi kuanza. Naomba nisisitize tena kwamba hii sio kampeni, bali ni uhamasishaji wa uchanjaji wa kawaida ambao ameisema periodic intensification of routine immunization. Lengo la mwaka 2023 la utoaji wa chanjo ya surua na rubela ni kuwafikia watoto takriban 156,193 kwa dozi zote mbili za surua na rubela. Ni matarajio ya mkoa kwamba zoezi hili litachangia kwa kiasi kikubwa kufikia lengo la mkoa la mwaka la kuchanja watoto 156,193 kwa dozi hizo mbili. Ndugu wananchi, katika zoezi hili la chanjo itakayotolewa ni ile ya surua na rubela, measles and rubella, ambayo katika ratiba ya kawaida chanjo hizi hutolewa katika kipindi ambacho mtoto anafikisha umri wa miezi 9 kwa dozi ya kwanza, na dozi ya pili anapofikisha umri wa miezi 18 sawa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Chanjo hizi zitatolewa kwenye vituo vyote vinavyotoa huduma za chanjo katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba hii ni chanjo, kwa hiyo sio ile ya kwenda nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tutajikita kwenye vituo vya kutolea huduma, wazazi, walezi wapeleke watoto kule. Timu ya wahamasishaji itakuwa inapita katika mitaa yote na kuwaelekeza wazazi na walezi wenye watoto wenye umri wa chini ya miaka 2 kwenda kwenye maeneo maalum ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya zoezi la utoaji wa chanjo hii ya surua.
Zoezi hili tunafahamu linaanzia mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunahamasisha mikoa yote kufanya hiki mnachoenda kukifanya. Kwa hiyo Katibu Tawala, unachokizindua leo ni mfano kwa mikoa mingine. Na kazi inayoenda kufanyika ni kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kutafuta wale watoto wote ambao hawajapata chanjo. Sasa hapa tuipate vizuri. Hajapata chanjo. Sasa tunaanza na chanjo ya surua. Kwa hiyo mlivyojipanga mtaanza na chanjo ya surua. Na sisi tunapongeza jitihada hizo kwa sababu chanjo ya surua ni kati ya chanjo ambazo pia zimeathirika kama nilivyosema. Zipo na chanjo zingine ambazo, lakini sisi tunaanza na surua na imani mtakwenda na chanjo zingine. Lakini kazi ya pili ni kutafuta wale watoto ambao hawajakamilisha dozi ya pili. Sababu chanjo ya surua ina dozi mbili. Kwa hiyo kutafuta ambao hawajakamilisha dozi ya pili na kuwachanja dozi ya pili. Hiyo ni kazi ya pili. Sasa kazi ya tatu ni kuhamasisha na kuchanja. Na sisi tuko pamoja na nyinyi kwa ushirikiano na nyinyi, kwa sababu tunataka tuchukue huu mfano thabiti mtakaofanya tuweze kupeleka kwenye mikoa mingine. Na imani kwa sababu mmesema hii inatangazwa, watakuwa wanaona mikoa mingine na tunawahamasisha na wenyewe waanze.
Lazima tuwe na mikakati tofauti kidogo na mikoa mingine kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo yalikuwa yameathirika na mlipuko ule wa Wa Uviko 19 ambao uliathiri kidogo wananchi kupata huduma, basi unarudi katika hali yake ya kawaida. Ndio maana tunaimarisha utoaji wa chanjo, lakini tunaelezwa sana na wizara. Kama ulivyosema mbele yako ni watekelezaji, waganga wakuu wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam wako hapa, lakini na wasaidizi wako sisi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ile timu ya RHMT wataalamu ambao wakati wa zoezi hili tutajigawa kwenda katika halmashauri zote kwenda kusimamia, lakini tunao wenzetu kutoka mpango wa taifa wa chanjo huko chini ya Wizara ya Afya, na leo tuna bahati kubwa kumpata meneja wa taifa wa mpango wa chanjo ndugu yangu Tinuga, upande wako wa kulia. Yeye ni meneja mpango wa taifa wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, tuko naye hapa. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwetu.